Mwanzo tulipofika kutembelea mradi huu ulipoanza kujengwa ambao unasimamiwa na ofisi ya mkurugenzi, tulikutana changamoto zifuatazo. Kwanza kabisa tulikuta milango mibovu. Asilimia milango yote, mwenyekiti, milango ilikuwa ni mibovu na kila mlango una aina yake ya kitasa. Hapo ndipo tunapoendelea kupata maswali. Na licha ya ubovu wa milango, milango ile haina mbao ambazo yamkini zimeelekezwa na kazi za serikali kwamba lazima tutumie mbao za aina gani. Tumekutana kila mlango na mbao zake mchanganyiko. Na mwenyekiti, uliponituma kufika hapa kuangalia mradi kwa dharura, nilipita hapa nikakutana na milango hiyo, nikapiga picha kwenye simu yangu hapa na milango hiyo ina yani ya ajabu ajabu kabla hujaipiga vanish. Na kwa maelekezo yako nilifika kwa mheshimiwa diwani nikampa picha hizo, naye nafikiri alifikia akaendelea kutafuta utatuzi na ufumbuzi nini milango hiyo itaweza kurekebishwa. Lakini mwenyekiti, tumefika hapa tukakuta kasoro bado ni zile zile, changamoto bado ni zile zile. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa kweli kamati ya siasa hatujaridhishwa na mradi huu uliotekelezwa na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Singida mjini. Mradi wao haujaweza kuridhisha, hata wananchi wanalalamika. Na malalamiko hayo yamefika paka mbali, hata mtoto mdogo anaweza kushangaa kwamba milango hii ikoje, nyumba imejengwa kwa namna gani. Lakini cha kushangaza, mheshimiwa mwenyekiti, kamati ya maendeleo imejenga yale majengo kulaza matofali ambayo imetekelezwa na kata, imelaza matofali. Je, majengo haya yalitekelezwa na ofisi ya mkurugenzi imesimamisha matofali. Sasa tunaanza kujiuliza, matofali zimesimamishwa lakini bado mradi hauko vizuri. Wale wamelaza tofali lakini mradi wao uko vizuri, na bado mradi ule umetekelezwa ukiwa na mashimo manne ya vioo, lakini huu mradi umetekelezwa majengo haya mawili hayana shimo hata moja la choo. Sasa tunaanza kujiuliza, milioni 250 zimetumikaje na mradi uko hovyo, na pale milioni 250 zile zile zimetumika na mradi uko vizuri. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, kama Chama cha Mapinduzi lazima tuweze kusimamia haki za wanamandewa. Hatutaweza kukubali kupokea mradi mchafu wa namna hii. Na yamkini kama inawezekana, mama yetu kipenzi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, aweze kutuma timu yake hapa iweze kukagua mradi huu. Sisi kata tujaridhishwa.
Sisi pia hatuko tayari, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupokea jengo likiwa na dosari kama hizi. Utaratibu wa kawaida ufanyike kwamba majengo haya kama watabadilisha ile milango, kama wataendelea nayo, sisi tumekabidhiwa fedha, tumezisimamia vizuri. Tunatambua fedha hizi ilikuwa milioni 500 kwa mradi mmoja, lakini zimekuja kwa awamu mbili. Sisi tumetekeleza kwa sehemu yetu, na tunawashukuru nyinyi Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya wanachama wote, mmekuja kutembelea, mmejionea, na tumeomba agizo, ikiwezekana ofisi ya mkuu wa mkoa iweze kufanya. Chama cha Mapinduzi kimetamka, lakini mama yetu kipenzi ambaye ana maumivu na sisi anatuhurumia, basi azifuatilie fedha hizi zimefanya kiasi gani. Tunakichomea taka pale, fedha zake zimo ndani ya fedha milioni 500, lakini ilitakuwa zianze kujengwa awamu ya kwanza, haikuguswa. Fedha zimechotwa kwetu kwenye 250 zimeenda kugusa pale kwenye kichomea taka, lakini bado ukiangalia kwenye akaunti bado tuna akiba kidogo, na mradi unaonekana kama unaelekea mwisho.
Katika huu mradi kuna mapungufu, kuna majengo yaliyoweza kusimamiwa na manispaa kweli hayako imara zaidi, milango yake haijawekwa katika standard yake, lakini mradi uliosimamiwa na kamati ya maendeleo ya kata ambaye ikisimamiwa na mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji wa kata, kwa kweli yale majengo yako tofauti na haya. Kwa hiyo ni vizuri hii milango angalau wakairekebisha, wakaweka milango ambaye ni imara ili kituo chetu kiweze kuwa kizuri zaidi. Maana huu ni mradi mkubwa na utekelezaji wake unaenda vizuri, lakini kuna mapungufu madogo madogo tu ya milango. Milango hii imewekwa katika, kwanza imeachia, ina mianya mingi, alafu vitasa viko tofauti tofauti. Alafu pia pale ukiingia ndani kuna milango ambayo imewekwa tena sio ya mbao, ni kama maboksi. Sasa ile milango hatujajua kwa nini imewekwa milango kama hiyo. Kwa hiyo inatakiwa irekebishwe ile milango.
Kwa majengo hayana shida, ila ndani kwenye finish ndio kuna tatizo.
Hiyo milango inaitwa flush door. Hizo flush door ndio zinatengenezwa hivyo, inatengenezwa frame alafu inakuja kufungwa nje plywood board. Sawa? Hapo hiyo plywood ndio kwa ujumla wake mlango unaitwa flush door. Hiyo ndio staili yake inavyokuwa. Kwa hiyo natakiwa tu kwamba watu wajue kwamba kuna milango ya mbao kwa jumla ambao huwa inakuwa ya nje, lakini milango ya ndani huwa inapendekezwa inawekwa milango mepesi ambayo zinaitwa flush door. Jengo la OPD kuna baadhi ya milango imeachia kwa sababu ilikuwa inaingia imekauka, yaani tuseme kwamba ndio wakati wanatengeneza milango ilikuwa mbao zinakauka kabisa. Lakini tumeshaiona hiyo baadhi ya milango ipo ngapi, kuna milango kadhaa hapo ambayo nataka kuja kuifanyia marekebisho. Hiyo itarekebishwa, tulishaiona tayari. Mimi ni mhandisi wa manispaa ya Mligo.